Yes, hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Yawezekana ile subra na kitu ambacho watu wengi walikuwa kikisubiri kwa hamu kinaenda kutimia. Mara nyingi tumekuwa tukipokea ahadi za namna hii, sijui this time around itakuwaje, lakini Harmonize amethibitisha wazi kwamba yeye na girlfriend wake Poshy Queen muda wowote kuanzia sasa basi tutakula ubweche, tutakula wali, tutakula ubwabwa, tutakula ubwabwizo, alijisemea PhD mzee wa ududu. Anyway, Harmonize amethibitisha rasmi kwamba muda wowote kuanzia sasa yeye na mpenzi wake ambaye yupo naye kwa sasa Poshy Queen wanaweza wakafunga ndoa. Yawezekana ikawa ni habari njema sana kwa baadhi ya mashabiki wa Konde Music Worldwide kwa sababu tayari walishaanza kuipenda ile couple na walishaanza kuvutiwa na aina ya maisha ambayo Poshy Queen amekuwa akiishi na Harmonize. Harmonize anaonekana ni mtu mwenye furaha, ni mtu ambaye anafurahia maisha yake, na DJ7 alithibitisha na kutoa moyo I mean, na kutoa go ahead kwamba muda na wasaa wowote wao wanaweza kufanya mambo makubwa na anatamani siku moja ashuhudie wao wakifunga ndoa. Harmonize huyo hapa akithibitisha juu ya ujio wa ubweche kwa Poshy Queen.
Pia my girlfriend, which is almost my wife, is the biggest number one fan of Safari. Kwa hiyo
Oh.
Hiyo umeisikia hapa kwanza, yani kwa mara ya kwanza eh?
So it's like it's gonna be funny.
Almost wife, Wife, yeah.
It's gonna be funny. It's gonna be funny. Me, I'm super excited.
Yes, kwa hapa amethibitisha kwamba girlfriend wake ambaye kwa namna moja ama nyingine ni kama mke wake mtarajiwa ni muda wowote, na yeye ni moja kati ya watu ambao ni wapenzi wa hicho kinywaji. Kwa muda wowote tutarajie, yawezekana watu wakala ubwabwa kutokana na kile ambacho amekithibitisha. So ni wazi kwamba muda na wasaa wowote basi Harmonize anaenda kutangaza ndoa ama anaenda kuoa Poshy Queen. Nini ambacho amekiona kwa Poshy Queen ambacho kina utofauti na maeneo mengine? Basi yeye ni mtu ambaye atatuelezea ama atatuthibitishia zaidi. Lakini je, na swali la uzushi, yupi unaona angekuwa wifi mzuri zaidi ama shemeji mzuri zaidi ndani ya Konde Music Worldwide? Namna gani ambayo kapo yao ilimata sana kwa Harmonize? Unajua ma ex girlfriends wake wote, lakini pia na ex fiancé ama yule mchumba wake waliachana. Amewahi kuchumbiwa Kajala, amewahi kumuoa Sara, amewahi kuwa kwenye mahusiano na mwanadada mmoja hivi alikuwa anaitwa Brianna, lakini pia tuna Poshy Queen. Tukikumbuka nyuma kidogo kwa muda mfupi pale alikuwepo Wolper. Yupi ambaye unahisi aliendana zaidi na Harmonize? Niache kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.